Leo tumekabidhi miradi mitatu. Mradi wa kwanza ulikuwa ujenzi wa daraja la Kifuru Majoka wenye thamani ya milioni 650. Mradi wa pili ulikuwa ni wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Bonyokwa Segerea wenye thamani ya milioni 609. Pia tumekabidhi mradi wa tatu wa ujenzi wa barabara ya Maji Chumvi kwa kiwango cha zege wenye thamani ya milioni 507. Tunapenda kushukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hii ambayo inaenda kuleta tija kwa wananchi katika kuimarisha shughuli zao za kiuchumi. Tunatumaini barabara hizi zitaleta tija kwa wananchi na kuwafanya waendelee kufurahia serikali yao ambayo inawasikiliza na kuwajali, na shughuli zao za kiuchumi na maendeleo zitaendelea kupatikana na kufanyika moja kwa moja. Napenda kuhakikisha kwenye upande wa usimamizi, sisi kama TARURA, kama wasimamizi, tutamsimamia mkandarasi mchana na usiku kuhakikisha anatekeleza mradi as pa michoro iliyowekwa na kwa kipindi ambacho kimewekwa, ili tuweze kuleta huduma kwa wananchi ndani ya muda ambao umepangwa katika barabara husika.
Leo Mheshimiwa Mbunge ametuelekeza kuja kuongozana na TARURA, lakini pia na wahandisi kutoka ofisi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuja kukabidhi miradi mitatu tofauti kwa wakandarasi. Miradi ambayo tumekabidhi ni mradi wa ujenzi wa daraja Kifuru kwa Majoka ambao una gharimu takriban milioni 650. Lakini pia tumekabidhi barabara ya Bonyokwa kuja Segerea ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami ambayo itagharimu milioni 600 kama na 60. Lakini pia tumekuja kukabidhi leo ujenzi wa barabara ya kutoka Machumvi kwenda Migombani kwa urefu wa mita 300. Mradi mzima una bilioni 1.8 ambao leo tumekuja kukabidhi kwa wakandarasi. Tumekabidhi kwa wakandarasi wawili tofauti. Kwa kifupi, hii ni mradi ambao Mheshimiwa Mbunge amekuwa akipambania muda mrefu kwa kushirikiana na Mheshimiwa madiwani. Tunafahamu yeye yuko bungeni na sasa hivi wamekamilisha bunge la bajeti ambayo inaenda kuhitimishwa hivi karibuni. Amekuwa akipambana na juzi bajeti zimepita, na leo hii ndio maana ikatuelekeza kwamba tuje tuambatane na hawa wahandisi wa TARURA tuweze kukabidhi hii miradi kwa wakandarasi. Kwa kifupi, barabara zote ndani ya jimbo la Segerea zina kipaumbele. Kwanza tuweke hilo kilia kwamba barabara zina kipaumbele. Lakini ukija kuangalia kwamba kwa mfano daraja la Majoka ni daraja ambalo lilikuwa lijengwe kwa dharura kwa sababu daraja ambalo linaunganisha mitaa miwili, linakamisha mtaa wa Kifuru na mtaa wa Kibaga. Hili daraja limetoweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo lilivyotoka daraja, na maana wananchi kutoka Kifuru walikuwa hawezi kuvuka kuja Kibaga, na kule Kifuru hamna shule. Kwa walikuwa wanakuja Kibaga kutafuta huduma za shule na huduma zingine za afya. Kwa kulikuwa kuna uhitaji mkubwa ile daraja. Kwa Mheshimiwa Mbunge alipambana kushirikiana na Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha kwamba ile daraja linajengwa, na hatimaye leo Mheshimiwa Rais amesikia kilio na kutoa hizo milioni 650 ili daraja liweze kujengwa. Lakini ukiangalia barabara ya Bonyokwa kwenda Segerea, hii barabara ilijengwa, ni barabara ya kilomita 2, ilijengwa kilomita 1 ikawa imeachiwa njiani. Na hii barabara ni barabara muhimu sana kwa sababu Bonyokwa kama Bonyokwa haina barabara lami hata moja. Kwa hiyo wakawa baada ya kuwa ni Bonyokwa ni kata mpya, baada ya kuwa barabara imeachiwa njiani haijafika kata Bonyokwa, sasa baada ya kupatikana pesa Mheshimiwa Mbunge akaonelea washauri na Mheshimiwa diwani kwamba ile barabara sasa ikamilishwe ujenzi wake. Kwa hiyo kwa ni muhimu kukamilisha ile barabara kwa sababu daladala zikitoka Segerea kwenda Bonyokwa zinafikia katikati, kipande cha pili kinakuwa kikorofi sana kwao. Lakini barabara hii tumesikia Mheshimiwa diwani akiongea leo na Mheshimiwa Mbunge akiwa anaongea muda mrefu bungeni kila apatapo nafasi, inapitisha takriban magari 400 kwa siku, magari 4000 kwa siku. Ni barabara ambayo ni nyeti. Hii ni barabara muhimu kwa kwenda airport na kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo utengenezaji wake sasa unakwenda kuwa utatuzi wa changamoto hii ambayo imedumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo barabara zilikuwa ni barabara muhimu, pamoja na kwamba barabara zote ni nyeti, lakini hizi hapa Mheshimiwa Mbunge ameona kwamba zianze kujengwa zenyewe kutokana na umuhimu wake huo nilioutaja.
Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kisukuru, naomba kwanza nitoe shukurani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba pia nitoe pongezi kwa mbunge wetu ambaye na yeye ni mpiganaji katika juhudi za kutafuta barabara hizi. Pia nishukuru Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kuona uharaka na uhitaji kwa kuweza kutupatia pesa ambazo za kuweza kutengeneza barabara hii kufanya Kisukuru ikawa mpya. Shukrani hizi naomba mradi huu ambao tutakwenda kutumia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa vyama vingine na wale wasiokuwa na chama. Hivyo basi hatuna budi tuseme asante, lakini tuombe Mkandarasi huyu ambaye leo amekabidhiwa mbele ya umati wa wananchi hawa akafanye kazi kwa busara na hekima, na sisi tuwe wamoja kwa pamoja, wananchi ni waase, tufanye ushirikiano mkubwa ili mkandarasi wetu aweze kufanya kazi bila ya kukwama. Pale ambapo tunaona pameweza kuzidi hapastahiki, tuweze kujitoa sisi wenyewe kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kata yetu.
Mimi nishukuru sana Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hii fedha ya kuanzia kujenga mradi huu wa barabara kutoka Bonyokwa kwenda Segerea. Kama mnavyojua kwenye kata yetu, mwakilishi wa mbunge unajua wewe mwenyewe kwamba kata yetu hatuna lami hata kidogo. Kwa hiyo hii lami at least itatupa matumaini wakazi wa kata hii ya Bonyokwa. Kwa kama alivyosema mhandisi, lakini kama alivyosema contractor kwamba ulivyomshauri wajenge yani chini ya huo muda, japokuwa mkataba ni miezi 6. Kwa hiyo mimi natarajia kabisa mtafanya kwa uweledi mkubwa hizo mita 400, lakini wakati mnaendelea mita 400 kuna mita 350 ambayo inakuja mpaka kuja kumalizikia kule ambapo kuna lami.
Angeweza hata kuchukua ile daraja akapeleka kwenye kata zingine ambazo nao pia wanampigia kura. Lakini ni tumekaa chini tukaona umuhimu wa huku, lakini pia umuhimu wa wapiga kura wake, akaona tujenge hili daraja ambalo limekuwa kero kwa muda mrefu, lakini pia ni daraja muhimu ambalo linaunganisha mitaa miwili, mtaa wa Kibaga na mtaa wa Kifuru. Na sambamba hiyo tulikuwa tumeshakaa tena tukajadili kwamba hii barabara pia tuijenge kwa kiwango cha lami na taa za barabarani ili tuunganishe hii mitaa. Kwa hiyo nishukuru tu pia na hili yamepambana, limekubaliwa na si muda mrefu tutapata hii barabara. Kwa hiyo sasa tunaanza na daraja ambalo tayari sitaweza kurudia mkandarasi mhandisi alivyoweza kulizungumzia na jinsi mchanganuo wake ulivyokuwa. Niwaombe sasa wananchi wenzangu na viongozi wenzangu tuweze kuutunza mradi huu, lakini pia kwa kuusimamia wote kwa pamoja. Si mimi peke yangu sitaweza, wala mbunge. Si unaona sasa mbunge alivyokuwa na majukumu mengi. Tumepambana, tumeleta mradi, lakini leo mimi hapa namwakilisha kwenye nafasi ya kata kwamba nimemwambia, nimeongea naye asubuhi kwamba nitaenda kule na tutakuwakilisha, lakini pia nitawaambia ni jinsi gani ulivyopambana. Kwa hiyo niombe muupokee mradi huu, lakini pia kuusimamia ili ile wanaosema value for money ionekane.
Naitwa Cloud Charles, ni mkurugenzi wa Mabibo Construction, na mradi wetu ni wa milioni 650 na contract period ni miezi 6, lakini tutajitahidi kwamba tuumalize huu mradi chini ya miezi 6 na kwa kiwango kinachotakiwa.